Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Jina langu ni Shafii The Honest kutokea Shafii TV Online. Leo tuko amini maeneo ya Libundu na Mbalapala ambako anatokea mwanetu Jay Malley TZ. Tunafahamu kwa Jay Malley ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya fresh kwenye industry ya game la muziki wa Bongo Flava. Hapa mbele tuko na wadau tofauti tofauti, tutapiga nao story mmoja mmoja, atujuze kwa namna gani ambavyo wanamfahamu Jay Malley. Na kwaje mzee?
Fresh.
Kama kawa?
Kama kawaida.
Nyama sio?
Sana.
Bana, kwa ambao hawakufahamu tungetamani kwanza ujitambulishe, unaitwa nani, then tuendelee kupiga story.
Kwa majina naitwa Razak Salum Rashidi, lakini kwa hapa Alambale ndio jina maarufu. Yaani hata mtoto wa miaka 5 nini anakupeleka hadi home yani.
Oh, bana tuko na mwanetu Alambale. Alambale, tungependa kufahamu kwanza unamfahamu Jay Malley na unamfahamu fahamu vipi Jay Malley?
Jay Malley namfahamu, kwanza ni mjomba wangu. Pia napenda kazi zake. Yaani ukiachana tu na ujomba nini, yaani kazi zake tu nazipenda, yaani zinanivutia kifupi. Umeona? Kwa hiyo namfahamu vizuri tu Jay Malley. Cha kwanza ni mjomba wangu, cha pili tena nazifuatilia kazi zake, ndio maana nafahamu zaidi yani, ndio hivyo.
Okay, Alambale kwanza, Jay Malley ni mjomba wako. Sasa tungependa Alambale tufahamu ni kwamba Jay Malley akifika hapa nyumbani kwao huwa hawavimbii washikaji, yani mimi lifestyle yake ni mshikaji ambaye havimbi kutokana na jina ambalo yuko nalo.
Yani kifupi ni mshikaji ambaye yupo poa sana, kwa sababu yani wapo ambao wanamponda, wapo wanamsifia, lakini changamoto ya kazi, unajua kazi kama kazi, huwezi kusema kwa sababu ananiponda ngoja niache na hii kazi. Hapana, huwezi kufanya hivyo. Au kwa sababu mtu anakuponda ndio umchukie, hapana, hayupo hivyo. Hajawahi kumchukia mtu wala kufanya, yani kifupi tu anaishi nao watu vizuri. Au nisimpendelee sana yule kama anaishi nao watu vizuri sana, kwa sababu kwa watu ambao mimi naona anaishi nao, naona anaishi nao fair tu. Sijui huko sehemu zingine ambazo anapita, lakini kwa ambao watu wapo hapa na watu ambao tunaishi naye hapa, yani fair sana, yani hana baya wala nini.
Okay, Alambale umetuambia unafuatilia sana kazi za mjomba wako, sio?
Ndio.
Unaweza ukatupigia hata freestyle baadhi ya ngoma za mjomba wako Jay Malley?
Yaani nipige yote mazima au akapela kidogo?
Piga akapela tuone ngoma ambazo wewe unazifahamu zaidi za mwanetu Jay Malley.
Nianze tu kidogo. Wanawake jasiri, wajasiria mali, wanawake wenye akili, wanaewaza mbali. Mama Samia jasiri, huyu mjasiria mali. Tumesema kidogo.
Noma sana ya ngoma nyingine.
au Nyingine?
Ngoma nyingine, ngoma
Nyingine. Leo ni siku nyingine, wawili wamefunga ndoa, mmevishana pete, Mmekuwa mfano kwa wengine waliosema yawe yamekuwa.
Inatosha, inatosha. Bana Alambale, tumeona amefanya ngoma ya ile mwanamke jasiri ambayo Jay Malley alifanya kwenye Women Gala, lakini pia amefanya ngoma ya ndoa. Big shout out sana Alambale.
Asante.
Nini cha kumalizia kwa Jay Malley na mziki wake, lakini pia nafikiri akija Jay Malley huko home unapata fursa sana ya kuongea naye.
Sana.
Unatamani kumshauri nini? Nini akiongeze pia kwenye mziki wake?
Kikubwa uvumilivu, kwa sababu hakuna kitu ambacho utafanikiwa bila kuwa na uvumilivu. Yaani hicho ndio kitu kikubwa. Kingine aongeze tu juhudi, asiseme kwa sababu wananiponda ndugu yangu nyumbani nikienda wananiambia basi wewe achana tu na mambo ya muziki kwa sababu unazoimba tuzielewi nini na nini, au hapo tu, kwa sababu hayupo mtu anayependa mafanikio ya mwenzake tu kirahisi rahisi, kwa sababu watu tumetofautiana. Kuna mwingine anapenda maendeleo ya mtu, kuna mwingine hapendi. Kwa hiyo aongeze tu juhudi, aachane na maneno ya watu. Yaani kikubwa aangalie kazi yake inaenda vipi, hivyo yani mambo yataenda tu, kikubwa Mungu tu.
Bana, noma sana. Tulikuwa na mwanetu Alambale ametujuza mengi kuhusiana na mziki wa Jay Malley, lakini pia amepiga akapela kwenye ngoma zake. Tume appreciate by the way. Bana, usisahau kusubscribe kupitia Shafii TV Online kwa sababu updates zetu nyingi zaidi tutakuwa tunazi upload kule. Behind the camera tuko na mwanetu Asef Sele TZ. Till next time, bye bye.